الله الرحمن الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد yakum hamidi Allah tabaraka taala yakumtekezea sala salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha ikhwatu mu'minuna ibadallah, tunaendelea darsa yetu kwa kitabu Tauhid na leo katika babu ma jaa fi lau, yale yaliyokuja katika kauli ya lau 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 fa'altu kadha lau lau fa'altu kadha. Hii wa qawluhu ta'ala Allah ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema yaquluna, wanasema lau kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, lau kana lana, lau ingelikuwa lana tuna sisi min al-amri, katika hili jambo la hii dini, shay'un chochote, ma qutilna hahuna, tusingeuliwa hapa. Sura Ali Imran ya 154. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema alladhina qalu li ikhwanihim, wale ambao walisema kuwaambia ndugu zao, waqa'adu, na wakakaa hawakwenda katika vita, walisema lau ata'una, lau wangetutii sisi, ma kutilu, wasingeuliwa. Kwa hiyo lau yao kama inadiriki kitu ba, lakini sasa sio sahihi uhakika wa kitu, ndio maana hii lau lau maana wameuliwa kule, kama wangekaa na sisi lau wangekaa na sisi wangetutii sisi, wakawa sio kwenda katika vita, wasingeuliwa hawa. Sasa hii lau ndo anaizungumzia hapa, kwa sababu wale kuuliwa, Allah alijibu hii akasema, aliwaambia fadrau an anfusikum almauta in kuntum sadiqin, basi jizuilieni nafsi zenu nyinyi mauti kama nyinyi wa kweli mnawasema. Yazuieni mauti yasikufikieni mkafa nyinyi kama mnasema kweli mnasema. Hiyo Ali Imran ya 168. Yote Ali Imran 154 68. Wa fi sahihi, na katika sahihi Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, anasema ihris ala ma yanfa'uka, fanya pupa kuyaendea mambo ambayo yanakupa manufaa, mambo ambayo yana manufaa yako ya dunia na akhira. Wasta'in billahi, nataka msaada kwa Allah akusaidie. Wala ta'jiz, wala usishindwe ukasema ah, mimi siwezi kufanya vile, usije ukafanya hivyo, au jambo hili siliwezi, usifanye hivyo. Fa in asabaka wa in asabaka shay'un, na ikiwa kitakupata kitu chochote kile, fala taqul, basi usiseme lau lau anni, lau hakangu mimi fa'altu kadha, ningefanya hivi, fa'altu kadha la kana kadha wa kadha, basi ingelikuwa hivi na hivi. Lau ningefanya hivi mimi basi ingekuwa hivi na hivi. Usiseme hivyo, walakin, lakini qul, sema qaddara Allahu wa ma shaa fa'ala, Allah ndiyo aliyokadiria na aliyotaka Allah ndiyo ameyafanya. Yani hili limetokea kwa sababu akadiria Allah na Allah alichokitaka ndicho alichokifanya. Fa inna lau, kwani hii lau taftahu amalu shaitani, inafungua amali ya shaitani. Yani shaitani anataka kufanya wewe unaweza kudiriki kadari ya Allah isikufike, na Allah kashakadiria kile kwamba kikufike. Sasa wewe unasema lau ningefanya hivi kisingenifika kifika kile. Ina maana shaitani anakutaka kuonesha wewe kwamba una uwezo wa kudiriki kadari ya Allah ukaizuia kwa kufanya jambo lile ambalo ulitaka ulifanye pale, na jambo ambalo haliwezekani hilo. Ndio maana Mtume akaelekeza akasema, faqulu, basi sema qaddara Allah, walakin qulu, lakini sema qaddara Allah wa ma shaa faala, amekadiria Allah haya yalotokezea na Allah alivyotaka mwenyewe ndio amefanya. Kwa akasema ndio akabainisha, fa inna lahu, kwani hiyo lau unayosema hiyo taftahu amala shaitani, inafungua amali ya shaitani, kazi ya shaitani inaifungua. Anasema fihi masail, katika darasa hii kuna masail, mambo ambayo tumejifunza. Alula, la mwanzo, tafsiru ayataini fi Ali Imran, tumepata kuona tafsiri za aya hizi mbili katika surati Ali Imran. Hiyo yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, na hiyo anasema alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Athania ya pili, annahyu as-sarih, makatazo ya wazi kabisa, an qawli lau, kuhusu kauli ya kusema lau, lau ingefanya hivi. Idh, kwani idha asabaka shay'un, linapokupata jambo, yani usiseme lolote, yani makatazo ya kusema lau linapokupata jambo. Sema da, ningejua mimi nisingekuja huko, lau nisingekuja huko nisingenipata elimu, lakini ndo nimekuja.
Lau nisingefanya hivi isingekuwa hivi, lakini ndo nimefanya. Sasa hii lau hutaki kuisema, kunakataza kusema na hivyo lau lau lau. Athalitha, la tatu, ta'lilu almas'alatu, kuweka ila ya haya masala, bi anna dhalika, kwani hiyo alau yukatazo hiyo lau hiyo, bi anna dhalika yaftahu amalu shaitani, kunafungua kazi ya shaitani. Arabia, la nne, alirshadu ila alkalami alhasan, kuongozwa katika maneno yaliokuwa mazuri unatakiwa uyaseme. Alkhamisa, la tano tulojifunza, alamru bilhirsi ala ma yanfa'u min alisti'anati ma'a alisti'anati billahi, yani maamrisho ya kufanya pupa kuendea mambo ambayo yanakupa manufaa, lakini pamoja na kuomba msaada kwa Allah kusaidia katika kufanya jambo lile. Asadisa, jambo la sita tulojifunza, annahyu an dhiddi dhalika wa huwa alajiz, yani makatazo ya kinyume na hivyo, yani kufanya hirsi kuendea mambo ambayo yanakufaa, nayo wanasema wa huwa alajiz, nayo ni kule kushindwa, kuona mimi siwezi kufanya hichi kitu, sio kama kimekatazwa, lakini wewe nafsi yako unasema siwezi kukifanya, maana kitakushinda, huna uwezo wa kukifanya. Basi hii ndo jambo ambalo linakatazwa kufanya hivyo. Unataka ukilazimia kufanya jambo, basi ulazimie kulifanya na utake msaada kwa Allah ukafanye jambo ambalo linakupa wewe manufaa katika dunia yako na akhira yako. Insha Allah Taala, darasa yetu itakuwa mashia hapa leo. Tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata, katika darasa nyingine insha Allah Taala. Anasema annahyu, babu annahyu an sabbi rih. Hii darasa itakayofuata biidhnillah tabaraka wa taala. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.